Ukisikia maisha ni drama wakati mwingine, hasa maisha ya hawa ndugu zetu ambao ni mastaa ama watu ambao wana majina makubwa, ni kweli huwa ni drama kupita kawaida. Tunafahamu namna ambavyo Zari the Boss Lady amemdhalilisha na kumvua nguo Diamond Platnumz. Kiuhalisia amemdhalilisha vibaya mno. Ni moja kati ya vitu ambavyo mtu yeyote anayefahamu co-parenting ama anayefahamu uzazi wenza, sidhani kama anaweza akaruhusu jambo kama hili lifanyike ama litokee kwa mtu ambaye anakuheshimu na anakufaa katika maisha yako. Sasa moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana kimejitokeza kwa maisha ama kwenye maisha ya Diamond Platnumz ni kudhalilishwa jana na Zari the Boss Lady, na baada ya Instagram kufuta ujumbe wake kwa sababu ulikuwa na matusi mengi, akashare tena kwenye Insta story yake akiwa anaendesha gari na huku anakula ngoma ama anakula wimbo akisema hivi, na aliandika maneno kwamba "Heading to my money's house to explain what was all that about." Ilikuwa ni Young Famous Africa, akimaanisha kwamba anaenda kwenye nyumba ya huyo mwanaume wake ili aende kumwomba msamaha na kwenda kumweleza kwamba ni kitu gani kilikuwa kinahusu. So bado akaendelea akaongeza kwamba sema some of us out there living for our family weak dash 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 lemni dash living it out of dash and cloud to the cancelled. Kwamba hapa aliandika kwa Kiswahili kwamba, I mean, kwa maana ya Kiswahili anamaanisha kwamba wengine tunaishi kwa ajili ya familia, lakini wanaume weusi wajinga na dhaifu huwa wanaishi kwa sababu ya uchi wa mwanamke, lakini pia na kuendelea kutulilia kwa kulilia ama kuhisi kutoamini kwamba wameshaondolewa kwenye maisha yetu. Anasema ni proud Ugandan, kwamba yeye anajivunia kuwa mtu wa Uganda. Lakini wengine wanaona wanasema da, nimekoma, lakini vitu ambavyo umevifanya si rafiki. Wengine wamemsema hivyo, lakini kuna huyu ambaye yeye amempongeza Zari akiamini kwamba alichokifanya Zari the Boss Lady ni sahihi. Anasema this is absolutely da, isema maneno ni mengi, ni machafu, lakini huyu anamaanisha kwamba alichokifanya Diamond Platnumz ni ujinga na utoto mkubwa. Haiwezekani akaleta mada ambazo mnazungumza kama wazazi, tena kwa siri, anaenda kumwambia mtu ambaye ni malaya tu wa kawaida na hana lolote. Lakini je, unahisi huyo mtu ambaye anaenda kumwomba msamaha Zari the Boss Lady, ni nini kinachoendelea kati yake na imekuwaje? Kwa nini ameenda kwa huyo mtu? Acha comment yako hapo. Na je, unadhani ni kweli aliyozungumza yote Zari the Boss Lady kwamba Diamond Platnumz awali alikuwa fahamiki Afrika Mashariki mpaka yeye alipomtambulisha? Acha maoni yako nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.